Karibu katika kipindi cha leo. Nukuu zote zilizotumika katika somo hili la leo utazipata kutoka kwenye link iliyopo kwenye comment ya kwanza ya video hii. Testimonies for the Church, gombo la 3, kurasa wa 76. Kupuuza kufanya mazoezi ya mwili mzima au sehemu ya mwili huleta hali ya udhaifu. Kutotenda kazi kwa kiungo chochote cha mwili hufuatiwa na kupungua kwa ukubwa wa kiungo hicho na uimara wa misuli na kusababisha damu kuzunguka kwa ulegevu kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo ipo hatari ya kupuuza mazoezi ya viungo, kwa sababu viungo ambavyo havifanyiwi mazoezi hupungua ukubwa wake, na hivyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba mazoezi yanafanyika ili kuweza kuimarisha na kutunza afya za miili yetu. Adventist Home ukurasa wa 506 aya ya kwanza. Faida kubwa zaidi haipatikani kutokana na mazoezi yanayofanywa kama mchezo au mazoezi tu. Kuna faida fulani inayotokana na kuwa katika hewa safi na pia kutokana na mazoezi ya misuli, lakini tumia kiasi kile kile cha nguvu ambayo huitumia kufanya mazoezi kwa utendaji wa majukumu ya kusaidia, na faida itakuwa kubwa zaidi na hisia ya kuridhika itapatikana, kwa maana zoezi kama hilo hubeba pamoja nalo hisia ya usaidizi na kibali cha dhamiri kwa jukumu lililofanywa vyema. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pamoja na kwamba tunapaswa kufanya mazoezi ya viungo, lakini ni vizuri kufanya mazoezi ambayo yanajumuisha kufanya kazi au kutimiza jukumu fulani la msingi kuliko kufanya mazoezi ambayo nguvu zinatumika lakini hakuna kitu chochote ambacho kinatimizwa kwa nguvu hizo zilizotumika. Healthful Living ukurasa 128 aya 3 inasema, wakati kazi yenye faida inapojumuishwa na kusoma, hakuna haja ya mazoezi katika vituo vya kufanyia mazoezi, yani gym, na faida nyingi zaidi hutokana na kazi inayofanywa nje kuliko mazoezi yafanyikayo ndani. Tunajifunza kuhusu Yesu Kristo katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa 506 aya 5 kuhusu mazoezi ya viungo inasema, maisha ya Yesu yalijaa bidii ya kazi na alifanya mazoezi katika kufanya kazi mbalimbali kulingana na nguvu zake za kimwili zinazokuwa. Katika kufanya kazi ambayo ilitengwa kwa ajili yake, hakuwa na wakati wa kujiingiza katika maburudisho ya kusisimua yasiyo na maana. Hakushiriki katika yale ambayo yangetia sumu maadili na kushusha nguvu ya kimwili, bali alifunzwa katika kazi yenye manufaa na hata kwa uvumilivu wa magumu. Kwa Yesu Kristo alifanya mazoezi kwa kufanya kazi pia. Hakukimbia kuzunguka uwanja, hakupiga push-up, hakuruka kamba na mazoezi mengine yote ambayo sisi leo ndiyo tunayoyapa kipaumbele kuliko kufanya kazi za kawaida zinazotuzunguka. Na hiki kilimsaidia Yesu Kristo kuwa na akili na afya njema, na siyo yeye tu, hata tukifuatilia historia ya wazee wetu wa zamani walioishi miaka mingi wakiwa na afya tele, hawakuwa wakifanya mazoezi haya ambayo sisi tunayafanya, bali walifanya mazoezi kwa kujishughulisha na majukumu yao ya kila siku yanayowazunguka. Sasa lipi ambalo ni zoezi bora kuliko yote ambalo tukilifanya hilo tunakuwa tumeshughulisha viungo vyote? Duniani kuna mazoezi mengi sana ambayo yanahitajika uyafanye ili kila kiungo kwenye mwili kiweze kufanyishwa mazoezi na hivyo kukupatia afya ya mwili wote. Lakini Mungu anayo mazoezi rahisi yaliyo bora zaidi ambayo tukiyafanya hayo tunakuwa tumefanyisha mazoezi kila sehemu ya mwili. The Testimonies for the Church, gombo la 3, ukurasa wa 78. Hakuna mazoezi ambayo yanaweza kuchukua nafasi ya kutembea. Kwa hayo mzunguko wa damu unaboreshwa sana. Kutembea kwa namna zote iwezekanavyo ni dawa bora kwa miili yenye magonjwa, kwa sababu katika zoezi hili viungo vyote vya mwili vinatumika. Kwa hiyo zoezi la kwanza rahisi ambalo tunaweza kulifanya ni kutembea. Lakini tunatembea tukiwa tunafanya nini? Maana tumeambiwa mazoezi yote ni lazima yajumuishe kukamilisha jukumu fulani lenye maana au lenye manufaa. Sasa tunajifunza kwa Yesu kwa habari ya kutembea tukiwa tunafanya nini. Nasema katika My Life Today ukurasa wa 130, viumbe vyote vya mbinguni viko katika kujishughulisha muda wote Na Bwana Yesu katika kazi yake ya maisha ametoa mfano kwa kila mmoja. Alizunguka akitenda mema. Kwa hiyo sio tu tunapaswa kutembea, lakini tunapaswa kutembea tukiwa tunafanya mambo mema, tukiwa tunafagia, tukiwa tunakwenda sokoni labda kwa ajili ya kuchukua kitu fulani, tukiwa tunaelekea kazini, tukiwa labda tunakwenda kwa ajili ya kutiana moyo washiriki kwa washiriki, au jambo jingine lolote jema ambalo linahusisha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia Gospel Workers ukurasa wa 174 inasema, ndugu, unapotenga muda wa kulima bustani yako na hivyo kupata zoezi linalohitajika ili kuweka mfumo mzima katika utendaji mzuri, unafanya kazi ya Mungu sawasawa kabisa na kufanya mahubiri. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ambacho hicho ni rahisi na kinajumuisha utendaji wa viungo vyote ni kazi ya kilimo. Kwa hiyo kama una nafasi ya kutosha nyumbani kwako, basi unaweza ukatenga eneo fulani kwa ajili ya bustani na ukawa ukiwa ukifanya kazi katika bustani hiyo mara kwa mara kama sehemu ya kufanya mazoezi ya viungo ambayo ni bora zaidi. Sasa muda gani ambao ni mzuri kufanya mazoezi? Kitabu cha Testimony for the Church gombo la pili ukurasa 530, mazoezi yatasaidia kazi ya umeng'enyaji wa chakula. Kutembea nje baada ya mlo, kichwa kikiwa kimesimama huku mabega yakiwa nyuma, na kufanya mazoezi ya wastani itakuwa na faida kubwa. Akili itageuzwa kutoka kwenye ubinafsi kwenda kwa uzuri wa asili. Usikivu mdogo kwa tumbo baada ya chakula ni bora zaidi. Kwa hiyo muda mzuri ambao tunaweza kufanya mazoezi kwanza ni baada ya kuwa tumepata chakula chetu. Lakini kitabu cha Health Reformer Mei 1, 1872 inasema mazoezi ya asubuhi katika kutembea katika hewa safi yenye kutia nguvu ya mbinguni au kulima katika bustani ya maua au bustani ndogo ya matunda na mboga mboga ni muhimu kwa mzunguko uletao afya wa damu. Ni kinga ya uhakika dhidi ya mafua, kikohozi, damu kuwa nyingi kwenye ubongo na mapafu, kuvimba kwa ini, figo na mapafu na magonjwa mengine mamia. Kwa hiyo muda mwingine mzuri wa kufanya mazoezi ni asubuhi na katika hewa safi, mahali pa uwazi, katika bustani ya maua au katika bustani ya mboga mboga. Sasa ni madhara gani ambayo tunayapata kwa kutokufanya mazoezi? Tulisoma pale juu kwamba moja ya madhara ni viungo vya mwili vinapungua, na kupungua kwa viungo vya mwili pia kunapunguza utendaji wake na hivyo kusababisha madhara mengi katika miili yetu. Testimony for the Church gombo la pili ukurasa 524 inasema tabia ya mazoezi ya kujifungia pasipo hewa, tabia ya mazoea ya kujifungia pasipo hewa na kuepuka mazoezi, kufunga vinyweleo, vinywa vidogo ambavyo mwili huvitumia kupumua na kufanya isiwezekane kutupa uchafu wa mwili kupitia njia hiyo. Mzigo wa kazi hii hutupwa kwenye ini, mapafu, figo na kadhalika, na viungo hivi vya ndani vinalazimika kufanya kazi ya ngozi. Kwa hiyo kupuuza mazoezi ya viungo kunaongeza mzigo kwa viungo vya mwili na mara nyingi hupelekea vizidiwe na kuanza kupoteza uwezo wake na mwishowe kufa kabisa. Testimony for the Church gombo la 3 kurasa 78 nasema katika baadhi ya matukio ukosefu wa mazoezi husababisha misuli ya matumbo kuwa dhaifu na kusinyaa, na viungo hivi ambavyo vimedhoofika kwa kukosa matumizi vitaimarishwa kwa mazoezi. Lakini pia Testimony for the Church gombo la pili ukurasa 529 nasema ikiwa wagonjwa wanatamani kurejesha afya, hawapaswi kuacha mazoezi ya mwili kwa sababu wataongeza udhaifu wa misuli na udhaifu wa mwili kwa ujumla. Jaribu kuufunga mkono na uwache ubaki bila kazi hata kwa wiki chache, kisha ufungue kutoka katika kifungo chake na utagundua kuwa ni mdhaifu kuliko ule uliokuwa ukiutumia kwa wastani wakati huo mwingine hautumiki. Kutokujishughulisha kunaleta athari sawa na hizi kwenye mfumo mzima wa misuli.
Kwa hiyo tunaona kuna madhara na hasara nyingi sana katika miili yetu pale ambapo hatufanyi mazoezi. Hitimisho. Testimony for the Church, gombo la 3, kurasa 76. Mazoezi ili yawe na manufaa kwako yanapaswa kupangiliwa na kuviinua viungo vilivyodhoofika ili vipate kuimarishwa kwa kujishughulisha. Kwa hiyo unapaswa kuwa na ratiba nzuri ya kazi zako na muda wa kutosha ili kuyafurahia na kuyaona manufaa ya mazoezi. Na tumejifunza kuwa kazi nzuri ndizo hujumuisha mazoezi bora zaidi Mungu anayokusudia tuyafanye, na hii ndiyo maana Adam pia alipewa kazi. Lakini tunaonywa katika kitabu cha Health Reformer Mei 1 mwaka 1873, ikiwa kazi inafanywa bila upendo kuwa ndani yake ni kujichosha tu, na faida ambayo inayopaswa kupatikana kutokana na zoezi hilo haitapatikana. Kwa hiyo unapofanya kazi kama mazoezi bora, ni lazima uifanye kazi kwa moyo, ni lazima uifurahie kazi yako, la sivyo hautapata faida ambazo zimezungumzwa zitapatikana kwa kufanya mazoezi. Mungu akubariki unapodhamiria kufanya mazoezi bora zaidi na kwa namna sahihi zaidi. Bye bye.